Bwana yu karibu kwa wale waliovunjika moyo. Wakati tunapopoteza mpendo wetu tunavunjika moyo, hata saa zingine tunajiuliza maswali, na hata wakati mwingine hatuoni mbele wala nyuma, mambo yanaonekana magumu, hata maswali mengi mtumishi wa Mungu Leirida, mzee wa amani, anajiuliza, hata watoto wanajiuliza. Lakini habari njema ni ya kwamba kuko na yule ambaye ako karibu nasi wakati tumevunjika moyo. Bwana yu karibu kwa wale waliovunjika moyo. Jambo la kwanza, Bwana akiwa karibu anatupa amani. Naomba Mungu awape amani wakati huu, amani ipitayo fahamu zote, amani mkijua kwamba mama alimtumikia Mungu, amani mkijua kwamba mama alikuwa Mkristo, na amani kujua kwamba amelala ndani ya Kristo, na amani ya kujua kwamba siku moja tutakutana naye. Nataka niwaambie hadithi moja. Zamani kulikuwa na mzee mmoja alikuwa na watoto watatu. Siku yake ya mwisho daktari walimwambia leo ndio anaondoka. Kwa hivyo siku yake ya mwisho akaita watoto wake watatu. Mtoto wa kwanza alikuwa Mkristo, akamwongelesha akamwambia, ulinitii, ulikuwa mtoto mzuri, sasa nataka nikuambie good night, asubuhi tutaonana. Mtoto wake wa pili alikuwa mkorofi, hakutii neno la Mungu, na baba yake akamwambia, wewe bye bye, hatutaonana tena. Mtoto wa tatu ambaye alikuwa Mkristo akamwambia good night, asubuhi tutaonana. Mtoto wa pili hakuacha baba yake, akasema, baba, mbona umeambia wengine wote good night na mimi ukaniambia bye bye, ukaniambia bye bye? Akasema hao wengine najua ni usiku tu, asubuhi tutaamka na tutakutana na wao, lakini wewe mwenye haukujua Mungu na kuambia bye bye, hatutaonana milele. Mimi chenye nina amani ni ya kwamba mama wetu haitakuwa bye bye, itakuwa good night. Asubuhi itafika, na asubuhi ikifika ni wakati wafu watafufuliwa na mama atafufuka pamoja na wale waliomwamini Yesu Kristo. Na sisi tujitahidi jina letu liandikwe katika kitabu cha uzima na tufufuke na tuambie mama leo good night, asubuhi tutaonana. Bwana akiwa karibu nasi, kitu cha kwanza anatupa amani. Kitu cha pili, Bwana akiwa karibu nasi, yeye anatupa matumaini. Kuna matumaini ya ufufuo siku moja. Wanadamu wote na wengi wamelala, na hata Yesu ilipofika siku yake akalia akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Akasema, Bwana uwasamehe mambo hao, uwasamehe kwa sababu hawajui lile wanalo litenda. Na mwishowe akasema imekwisha, na Yesu akalala. Lakini siku ya tatu kuna matumaini. Mafarisayo na Masadukayo walifunga kaburi siku ya kwanza, hata siku ya pili, lakini siku ya tatu kuna matumaini. Biblia inasema ya kwamba jiwe likapirikishwa na askari wakaanguka ni kama wamekufa, na Yesu yu hai. Anasema yeyote aniaminie, kama mama wetu Margaret, yeyote aniaminie hata ajapokufa atakuwa hai. Mimi Bwana yu karibu nanyi, naomba awape matumaini. Ni kweli ni lazima tuhuzunike, lakini tusihuzunike kama wale watu ambaye hawana matumaini. Bali pengine watu wanasema kwenda kulienda nitaenda wapi? Lakini sisi tunajua tutaenda kwa Yesu. Tutalia, lakini tunajua kuna yule ambaye anatupanguza machozi. Tutasumbuka, lakini tuna matumaini. Matumaini yetu ni kwa Yesu Kristo. Jambo la mwisho ni ya kwamba Bwana akiwa karibu nasi anatupa msamaha. Wakati mwingi ni rahisi kukata mengi, kuwaza mengi, kupanga mengi, lakini yule ambaye ako karibu nasi anatupa msamaha. Mama huyo tulimtembelea sio mara moja, mara mingi, na nyinyi watoto wake mulimpenda. Na Na wakati mmoja tulifika hapo, mzee Amani anafurahi, tukasema tuombee, to break the ground. Akasema hakuna shida, muendelee. Mama akiwa hapo, nyumba ikijengwa, pastro kuimba, yeye alifanya kazi yake. Turuhusu mama aende kwa amani, alitimiza wajibu wake. Na hata mtumishi wa Mungu mzee Amani bado ako na kazi mingi ya kufanya. Sisi tumtie moyo, tumsaidie kumpunguzia majonzi, tusimuongezee kwa kuonesha tuna huzuni kushinda yeye. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Tumepata ripoti hii, tulitamani kufika nyumbani, lakini kumbe ilikuwa mapenzi ya Mungu tukutanie hapa. Mungu wa amani awafariji. Nataka tuimbe wimbo mmoja, Usinipite Mwokozi. Na tunajua mtumishi wa Mungu amemtumikia Mungu miaka mingi, hawezi kumpita.